Nasoro Hassan kwa David Bryson. Oh, Paul Peter Kasunda. Paul Peter! Paul Peter Kasunda ameamua aanze kujiamulia mambo hata kama yupo katika ardhi ya ugenini. Anawaziba midomo, ikiwa ni moja ya bao bora sana lenye mitazamo mikubwa ndani yake. David Bryson alimtafuta huko wapi? Paul Peter Kasunda alimtesa kwanza mlinzi wa Mtibwa Sugar. Kevu ya maana, aliteseka mlinzi kisha akateseka mlinda mlango. Ni kama amewapetipeti na wakakubali kupetika petika, amewanyenganyenga na wakakubali kunyengeka. Kona ya kwanza kwa Mtibwa Sugar. Charles Magata, cross ya ndani, goal! Ni 1-1. Haruli ya Watwa wanaruka kimasai, wanaruka kwenye furaha ambayo inaaminika ni bao la kusawazisha, wakiwanyanyua pia wana Morogoro, lakini wakibaki kumwacha na mawazo makubwa mlinda mlango Omar Gonzo. Sijui anazungumza lugha gani akaeleweka. Tazama hii hapa, Charles Frederick Magata, cross ya maana ile, heda iliyokwenda shule ikafika mpaka chuo kikuu. Ni mpira ambao umejaa katika net na Mtibwa Sugar wamesawazisha 1-1 baada ya kushuka msimu juzi. Cross ya ndani, oh! Watamlaumu nani kwenye bao hili? Mtibwa Sugar. Mbona imekuwa kama utani, lakini simu zimeita hatimaye, na ni yule yule anawafanya kile kile alichozoea kuwafanyaga. Pozi la mbali sana hili. Paul Peter Kasunda anawatanguliza JKT Tanzania. Ilianza kama utani, ulikuwa ni mpira ambao aliweza kuondosha, lakini alishindwa kufanya hivyo. Angeweza kuondosha huu Evans Fabian, kichwa chake kile ni kama amepiga mbizi katika bahari ya Hindi. Ni mpira ambao ulikuwa mwepesi kwa Paul Peter Kasunda kusukuma kwenye net, na inawezekana ikawa wakati wa kwake kutafuta hat-trick katika mchezo huu. Ismail Mhesa. Mhesa anabembeleza. Oh, amemkomba, amewekwa chini. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Ni mkwaju wa penalty. Wamefaidika Mtibwa Sugar, wamebaki kushika vichwa tu JKT Tanzania. Salehe Karabaka anasema ha! Hii hapa alikwenda akamkomba hapa Ismail Mhesa. Hii hapa mwamuzi ameita mkwaju wa penalty. On the space, Charles Magata amelevel scoreboard, ni 2-2. Penalty moja tamu sana kutoka kwa Charles Frederick Magata akiwanyanyua. Nini wanapaswa kufanya dakika hizi?